Zangu, karibuni Chunya. Jambo la pili, nipende kumshukuru Mungu kwa heshima hii. Ndugu zangu, mimi sio mgeni rasmi, lakini kutokana na mgeni rasmi aliyekuwa ameandaliwa kukwama kufika, basi mimi ameniomba nimwakilishe. Leo nimesikiliza risala hii hapa, kwa kweli inataka hela nyingi. Yaani milioni 10 ni hela nyingi, lakini tena milioni 10 hiyo hiyo ni hela chache. Ni chache kwa maana kama wote tukaona umuhimu wa namna gani hii hela ipatikane, itakuwa chache. Sawa jamani? Lakini tukiitazama kwa mbali iliko, jamani, milioni 10 ni nyingi. Na unapoalika watu wakusaidie kwenye tatizo au kwenye jambo unalotaka kutekeleza, mimi naamini hata wewe mhusika unakuwa una mkakati unao.
Amina.
Kwa ndugu zangu, tujifunge mkanda kwa ajili ya hii. Tukishajifunga mkanda, hii hela itapatikana. Amina. Jamani, tumeelewana?
Amina.
Usitazame milioni 10 ukawaelekeza watu fulani kwamba hii ya kina fulani, hapana. Yaani hii hebu ichukue kama, yaani wewe unatakiwa utatue hii milioni 10. Sawa ndugu zangu? Na kwa risala hii pia hata mimi binafsi imenipa uchungu. Amesoma ndugu yangu ni kwamba ibada zinafanyika kwa kupanga jengo, lakini mwisho wa siku ikishindikana kulipa kodi, wenye jengo lao wanakuwa wakali mpaka kufikia maamuzi ya kutufukuza kwenye jengo lao. Na kwa heshima ya Mungu tunafedheheka ndugu zangu.
Amina.
Tumeelewana?
Amina.
Yaani kwa kazi muhimu ya kumwabudu Mungu na kufikia hatua ya kufukuzwa kwenye majengo yao wanaokuwa wametupangisha, kwa kweli tunasikitika kwa kweli. Kwa mimi na wewe tuchukue jambo hili hapa milioni 10 kwamba ni ya kwetu sote.
Amina.
Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nitakuwa msemaji wa mwisho. Yaani mimi na ujumbe wa mgeni rasmi, lakini na mimi nitakuwa na ujumbe wa kwangu binafsi. Ila niombe mimi niwe msemaji wa mwisho. Inawezekana kwa mwingine inakuwa ngumu kunielewa, lakini tutaelewana vizuri.
Amina.
Sawa jamani?
Amina.
Hebu naomba mwandishi ashike karatasi. Inawezekana huna hela hapa dakika hii, lakini ukaipata hela kesho, kesho kutwa au wiki ijayo. Mwandishi akuandika majina. Leo tumeelewana?
Amen.
Ninyi mmefiwa. Mlipolia, sisi majirani zenu jamani, tumekuja kuungana na nyinyi kulia. Sawa wapendwa? Kwa hiyo nataka ninyi sasa tunaanza sisi kulia huku. Alafu baadaye sisi wa kutoka mbali kidogo na sisi tukija tukiwakuta ninyi mnalia jamani, tunaungana kulia.
Amina.
Na hata wale wengine ambao hawajaja hapa, ambao mimi baadhi yao nawafahamu, mimi nawafikishia ujumbe kwamba jamani, mmetuangusha. Ila fanyeni namna yoyote. Sasa hivi kuna mitandao ya kutuma pesa, tumeni pesa ili ndugu zetu wakamilishe shughuli yao. Sawa mzee wangu? Hebu wewe tunaanza sasa. Sawa? Samani, tunaanza mzee wangu. Tunaanza kulia hapo. Tunataka ipatikane milioni 10. Samani, tunaanza kaka hapa. Nimependa huduma yako kwa kweli. Hebu sema neno lolote kwa ajili ya hii milioni 10. Tutatoa. Makofi.
Amen. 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 Amen.
Wapendwa, hela ni hela. Yaani mtu akisema natoa kiasi fulani, hebu tuone kwamba Amefanya kitu kikubwa sana.
Au.
Mzee wangu hapo karibu. Umelia nyumbani kwako, sasa majirani tumekuja. Tunakuja na michango yetu, tunakuja na mahindi, tunakuja na kuni, tunakuja na nini. Tumekuja sasa. Sasa tu umelia afu tunakuja tunakukuta tunacheka. Sasa na sisi inabidi tugaili tuanze kucheka. Ehe, mzee wangu. Unajitambulisha jina, na unaandika hapo unasema. Kama unayo sio vibaya, unaweza ukatoa.
Au.
Jamani, makofi jamani. Unayo unatoa au utatoa kesho kesho. Haya, mama karibu.
Au.
Haya. Ngapi? Hapana jamani. 3,000. Jamani makofi, jamani makofi. Kama umeniangusha. Mama yangu hapa. 5,000, makofi jamani. Jamani, mliobaki mbona mnatathmini safari ilivyo ndefu kuifikia milioni 10. Sawa jamani?
Amina.
Hapo hata laki ujue bado haijagusa, bado haijafika.
Amina.
Yaani laki ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 10 inakuwa milioni 1. Unaanza tena laki ya kwanza. Dada hapo pembeni. Karibu. Dada karibu. Tunakusubiri jamani. Dada anafikiria. Naomba unaifuata kwanza anapofikiria ndugu yangu pale pembeni. Naam. Jamani, tupo kulia kwa ajili ya milioni 10 ndugu zangu. Sijui kama naeleweka.